Corona imeleta matatizo, nyewe mmekaa mbali huko. Zamani tulikuwa tunashikana mikono, tunakumbatiana, ndio janga lenyewe limetokea. Corona ikishaingia hapa, taharuki itakayotokea hapo hujapata kuona. Mwenye duka atafunga duka lake, anajua kwamba sasa kinachofuata ni kifo. Mwenye basi atasimamisha basi lake kwa sababu anajua kinachofuata ni kifo. Mwenye shamba lake la mahindi anaweza akaacha kuvuna au kupalilia kwa sababu anajua kinachofuata baada ya hapa ni kifo. Tatizo hili linahusu jamii, na kama linahusu jamii, ufumbuzi wake utapatikana ndani ya jamii yenyewe, na jamii ni hii iliyotuzunguka hapo. Katika hali ya kawaida tumekuja hapa tukakaa wote kwenye kivuli hapo. Mate ni tatizo, chafya ni tatizo, kikohozi ni tatizo, na gonjwa hili halina dawa. Ili gonjwa hili likupata, unakwenda kutibu dalili tu, hautibu ugonjwa wenyewe kama ugonjwa wenyewe. Hapa ni stendi, msikize vizuri. Hakuna gari yoyote itaingia hapa, hakuna gari itatoka hapa bila kufanyiwa fumigation. Tuelewane vizuri. Kama gari litapita halikuja na kitambulisho kinachoonyesha kwamba limefanyiwa fumigation, wananchi mpaze sauti, kwa sababu itakuja kuwagharimu. Tutawarudisha mpaka kituo kinachohusika, safari itavunjika siku hiyo hiyo, hamtaweza kuendelea na safari. Kwa hiyo kama mtu achukui hatua hizo, cha kwanza ni kumsusia kuingia katika basi lake. Kama gari inaondoka saa 12, fumigation inaanza kufanyika saa 10 ya usiku, saa 11, saa 12 kamili watu wanaingia kwenye gari wanakwenda. Na kule ndani ya ile nikute na ndoo, nikute na hii ambayo wanakamua hapa, yote imewekwa mle ndani. Ipigwe dawa vizuri, ienee vizuri. Na tutampa fomu maalum ambayo atasaini na itapigwa muhuri. Ikifika Pangale au ikiteremka Tutuo au ikitoka hapa inaelekea Mlele, ikifika kituoni nikipiga mkono nipatie karatasi ya kuonyesha kwamba umeshafanyiwa fumigation sina, na kurudisha mpaka hapa, piga bangili, sukuma ndani. Kwa sababu mkisema tu hapa watu wengine hapa hawasikilizi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya wewe tena wewe ndio mwenyewe. Wewe mabasi yote ya kwako. Wewe simamisha mahali popote. Simamisha gari. Basi hili lenye namba ya usajili hiyo linalomilikiwa na bwana huyo kuwa limepuliziwa dawa na ya kuua vijidudu virusi leo tarehe 30 Machi mwaka 2020 na imethibitishwa. Yule mpuliziaji anaweka hapo, manager wa stendi naye anasaini hapa, askari polisi naye anasaini hapa. Ikitoka sasa sisi tukienda tukikuta hii gari iko Tutuo au tukikuta imekwenda Pangale, tukauliza hii fomu haipo hii, tayari huyo mtu tunamvaa. Sasa tunajua kwamba ili basi la kurudisha lirudi Sikonge, lakini wakati huo huo tunajua na mkuu wa polisi wa wilaya yuko hapa, yuko huko, anataka ajue, kwa maana tunajua kwamba hili jambo linaweza likafanywa vurugu, inaweza ikawa ndio tumeanzishia watu biashara, alafu ukichunguza ukakuta wamepeana kiujanja ujanja, wamehonga honga huko na nini, hao wote kusanya, wote kusanya hao. Wanaweza kufanya bwana, sasa bwana mimi nina haraka bwana, kwa hiyo sasa nataka niwahi haraka kwa corona. Mwenzetu mmoja alisema hili zoezi hili la kunawa mikono litakuwa endelevu na mapipa atakuwa endelevu. Tukamwambia corona inakwisha, unasema endelevu? Si itakwisha. Kunawa mikono tutaendelea kunawa mikono, kwa sababu usiponawa mikono unaharisha, unapata typhoid na vitu vingine. Kwa hiyo tunasema hakuna mtu kuingia. Na leo hapa zoezi linaanza hapa. Tutaweka watu hapa kwa utaratibu ambao utawekwa na mkurugenzi mtendaji na DMO na mkuu wa wilaya, watasimamia kuona. Mkiona wenzenu wanaingia kwenye mabasi tu hivi hivi, hawapigi fumigation wala hawafanyi kitu chochote, mpige kelele na mpaze sauti. Mtendaji wa kata anaagizwa kuzingatia haya tunazungumza, pamoja na mheshimiwa diwani ambaye ni kiongozi wetu ambaye tunamchagua hapa, kuona kwamba hizo taratibu zinafanywa. Tusifanye masiara. Wananchi kama tulifika mahali tukaelewana, tukasema watoto waingie darasani, wakaingia. Tukasema tupande miti, watu wakapanda miti. Leo mnakaa chini ya mti, angalia hapo vijana wanakaa chini ya mti hapo. Mimi nilipokuja hapa si watu walikuja wananyanyuka hapa, mambo gani haya kupanda miti na nini? Leo wote nakuta mko chini ya mti mnafurahi.